Mwanagofu Christine Kamais aliibuka kuwa bora zaidi miongoni mwa Wakenya katika makala ya 16 mashindano ya wanajeshi duniani yaliyofanyika Diani, kaunti ya Kwale. Kamais ambaye alimaliza wa 11 katika kitengo cha chipukizi ndiye anatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Senior Private Christine Kamais ni mmoja kati ya wanagofu wanaokuwa kwa kasi humu nchini. Kamais mwenye umri wa miaka 28 aliingia katika ulimwengu wa gofu baada ya kukamilisha masomo yake ya shule ya upili mwaka 2017.
Nilianza nikiwa kama kadi pale Nakuru Golf Club. Immediately after high school, hapo ndo penye nilipata naweza pata at least pesa kidogo, na kuanzia hapo ndo nilijifunza kucheza golf na nikaupenda kabisa.
Christine, mzaliwa wa kaunti ya Nakuru, alijiunga na jeshi mwaka 2020.
Immediately nilitoka kuwa kadi, sikuanza kucheza golf immediately. Nilitake a break like 2 years ndio nikarudi nikapata kuna huu mchezo kwa KDF, ndio hapo hapo nikaingia nikaendelea nayo.
Nyota huyu anaamini kwamba ndani ya miaka 5 ijayo atakuwa amepiga hatua kubwa katika tasnia yake ya gofu. Christine Kamais anawaomba kina dada wengi kukumbatia mchezo wa gofu.
Naweza sema wakuja watu join kwa sababu kuna ile perception ya golf ni expensive. Yes, true, it's expensive, but pia unaangalia brighter side of it kwa sababu ukijoin golf you meet different people, you interact with different people, na at least you ina open your mind.
Na labda unapitia changamoto gani kama binti kucheza mchezo wa gofu?
Changamoto ziko, lakini pia inategemea na vile unazichukua. Every challenges unaichukulia positive kwa sababu challenges ziko na haziwezi isha.
Siku yako inakuwaje ukiwa mwanajeshi na bado unacheza gofu?
Siku ni kawaida tu. Kuna time ya kazi na time ya kuingia kiwanja na yote tunafurahia.
Na labda mazoezi yako unafanya lini na saa ngapi?
Mostly like three times or four times a week kuingia kwa kiwanja na maybe mara mbili kuingia pale range.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Yoshua Makori.